Ishu sio kusema tu Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana. Ukumuua wewe, ukumuua wewe. Naona ukumuua, walimuua. Ukishika ujue ndio walimuua Yesu, walimuua Yesu. Naona Yahudi wale kapeleka mbele ya Herode, asema tumemwona mtu huyu akiharibu Sabato, akikosesha hapa taifa letu, maneno mengi. Mke wa Herode usiku kabla ya Ijumaa Kuu wakaonyesha maono. Mke wa Herode kaambiwa, usishughulike na mtu huyu, ni mtakatifu. Haleluya, haleluya. Mke wa Herode usiku amelala, anaota anabeba msalaba, anaota analia, anaota na nahangaika hivi, mbona sijawahi tangu mume wangu afanye hukumu. Mume wake ni hakimu, jaji. Akisema tangu mume wangu ahukumu watu, mbona hukumu ya mtu huyu imeniletea shida? Kuna hukumu za watu, ukiwa hukumu utapata shida. Kuna watu ukiwahukumu utapata shida. Siku hiyo Herode anataka aketi kwenye kiti cha hukumu cha kitaifa cha Israeli ahukumu. Mke wake usiku hajalala, naona hajalala, anaota mara anadumbukia, anaamka nini? Malaika anamwambia, mwambie mmeo, hizi ishu zinakupata leo kwa sababu ya mmeo. Naona mmeo ana shida, anataka kubeba jukumu ambalo sio lake. Anahukumu mtu ambaye hana hatia ya kuhukumiwa, anataka kuwa mtu ambaye hana hukumu ya kuuawa, anataka kufuta mtu ambaye hana hukumu ya kufutwa. Naona, mwambie mmeo ajiepushe na mtu huyu. Kuna watu jiepushe nao, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Usikae tu kwako wewe ni mtu fulani ukasema tu ni cheo changu, lazima nitekeleze wajibu wangu. Herode alikuwa jaji wa taifa la Israeli, amepelekwa mwana wa Mungu ahukumiwe. Yeye mwenyewe ameangalia utaratibu wa hukumu, mwenendo wa kesi, akaona mbona hana hatia. Akawaambia Wayahudi, sioni hatia. Wayahudi washika Sabato, sioni hatia juu ya mtu huyu. Wayahudi washika Sabato wakasema asulubiwe. Ajabu kweli. Waislamu wanasema adui wa Uislamu ni Mayahudi. Mayahudi sio tu adui wa Uislamu, lakini walikuwa pia adui wa Kristo. Sio tu adui wa Uislamu, walikuwa pia adui wa Ukristo. Kabla nielewa, sema amina.
Amina.
Sema amina. Wakapiga kelele, asulubiwe. Wayahudi washika Sabato, sulubiwe.